Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni jioni ya tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Leo tutakapoangazia unako klabu ya Manchester City, lakini pia tutatazama zaidi kuhusu West Ham United, lakini pia tutaenda kunako ligi ya Premier kuitazama Manchester United, lakini pia tutaangalia mustakabali wa meneja wa Luton Rob Edwards huko Aston Villa na Unai Emery, na watakuwa kwenye headlines Juventus, lakini na mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen. Naam. Erling Braut Haaland yuko mbioni kusaini mkataba mpya wa pesa nyingi na Manchester City. West Ham wanamtaka kiungo wa City James McAtee. Aston Villa wanataka kumsajili beki wa kati wa Hispania Diego Llorente. Manchester City wanazidi kuamini kuwa mshambuliaji wa Norway Erling Braut Haaland atasaini mkataba mpya katika klabu hiyo ambao utamfanya kuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi katika ligi ya Premier. West Ham wanatazamia kumnunua kiungo wakati wa Manchester City Mwingereza James McAtee mwenye umri wa miaka 22 huku akihofia kumpoteza forward wa Brazil Lucas Paqueta mwenye umri wa miaka 27 mwezi Januari. Ruud van Nistelrooy analenga kibarua cha Premier League baada ya kusikitishwa na kuondoka kwake Manchester United. Mustakabali wa meneja wa Luton Rob Edwards katika klabu hiyo uko mashakani huku Coventry ikitazama matukio yanavyofanyika. Meneja wa Aston Villa Unai Emery anataka kuimarisha safu yake ya ulinzi kwa kumsajili mlinzi wa kati wa Hispania Diego Llorente mwenye umri wa miaka 31 kutoka Real Betis Januari, lakini mkataba wa muda mrefu wa beki huyo unaweza kuwa kikwazo cha kumpata. Aston Villa pia wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumsajili kiungo mshambuliaji wa Atletico Bilbao Mhispania Oihan Sancet mwenye umri wa miaka 24, lakini hawana uhakika kama watatimiza masharti yake ya euro 80 milioni. Juventus wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Manchester United na Uholanzi Joshua Zirkzee mwenye umri wa miaka 23 huku mustakabali wa forward wao Mserbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 24 ukiwa katika mizani. Naam. Mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo Galatasaray atapatikana kwa euro 75 milioni msimu wa joto kulingana na kifungu cha kuachiliwa kilichowekwa katika mkataba wa hivi punde zaidi wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 na Napoli. Newcastle inaweza kulenga kumuuza mshambuliaji wa Uswidi Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 na kutumia pesa hizo kununua mbadala wa kiwango cha kimataifa. Beki wa kati wa Ujerumani Jonathan Tah mwenye umri wa miaka 28 hatatia saini mkataba mpya na mabingwa Bundesliga Bayer Leverkusen na kuhamia Bayern Munich na Barcelona kwa uhamisho wa bila malipo ni chaguo halisi. Beki wa Paris Saint-Germain huko Ufaransa Milan Skriniar mwenye umri wa miaka 29 yuko tayari kurejea Italia na Juventus, huku Mslovakia huyo akiendelea kutatizika kupata muda wa kucheza katika klabu hiyo ya Ufaransa. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.